Sasa madam, hapa ni pesa.
Hapana, ni bucheri.
He, kwa nini unaongea vibaya hivyo madam?
Wewe ukiingia hapo ujaona imeandikwa M-Pesa ama ulikuwa unaingia wapi?
Sikuwa nimeona hii madam.
Na vile uko na macho kubwa na ioni.
Hey, madam na si uko na attitude.
Na yako imepotea ama?
He, wacha mimi ni withdraw.
Yeah.
Agent iko wapi?
Ndio iko kichwa yangu.
E dey smoke igbo.
Nikaa huoni na venye uko na macho kubwa kubwa hapa, kazi tu ni kusumbua watu.
Hebu mimi niachane na stress zenye uko nazo, acha mimi ni withdraw.
Mimi na wewe nani yako na stress? Eh? Hebu angalia mapua yako kubwa ndio inafaa kuikupea stress, hivi vitu zingine hazina maana.
Hey, sasa mpaka mapua yangu imeingililia wapi hapa madam? Uko na mambo mingi sijui ni ina isione kama inakusaidia.
Hiyo ndio inakusaidia. Acha kierere, fanya kenye imekuleta hapo, ache mdomo mingi.
Nipatie pesa nimetoa. Nini?
Umetoa?
Eh, si ndio huyo mimi hapa nimetoa.
Wewe ndio KK.
Eh, ni mimi.
Yaani umetoa 100 na unaongea hivi sana kama kasuku.
Wewe shida yako ni kama nimetoa 100 ama ni zile pesa nimetoa. Si wewe ufanya biashara yenye imekuweka hapa.
Na ungekuja mapema uongee hivyo venye unataka. Nikiamua kama sikupei pesa sikupatii kierere hii. Na venye unaongea mingi hapa.
Okay basi. Basi nipatie pesa niende.
Ngoje. Sasa kwanza ni reply huyu. Unaniharakisha na umekuja hapo umechelewa, ungeamka jana na udu.
He? Madam mwenye amekuwekea hii biashara anajua ile kazi unafanya.
Wewe ndio umeniwekea? Eh? Wewe ndio umeniwekea hii biashara na unaongea mingi hapa.
Nipatie, nipatie. Nipatie basi, nipatie, nipatie.
Shika.
Ile siku utaanza kutuambia huku tukuchangie, tukuchangie.
Eh, kanyaga kubwa kubwa ndio peana advice huko kwenye unaenda na unisaidie kimaisha.
Utafail tu.